Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Peoples. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nimesimama tena wakati huu kwenda kutangaza matokeo ya chaguzi ambazo zimefanyika kwa siku ya leo. Tulikuwa na chaguzi mbili, uchaguzi wa mbunge wa jimbo na kura za mapendekezo ya ubunge viti maalum, na matokeo ambayo ninyi wapiga kura mlipopiga nitayasoma kama ambavyo mmepiga kura. Taanza na ubunge wa viti maalum. Wagombea walikuwa watatu. Alikuwepo Esther Jackson Nyabulili, Esther Nicholas Matiko na Tekla Johannes. Kura zao ni kama ifuatavyo. Esther Jackson Nyabulili amepata kura 3 sawa na 10% ya kura zilizopigwa. Tekla Johannes amepata kura 9 sawa na 32% ya idadi ya kura halali zilizopigwa. Esther Nicholas Matiko amepata kura 16 sawa na 57.14% ya kura halali zilizopigwa. Tunakuja nafasi ya ubunge jimbo. Nafasi hii ilikuwa na mgombea mmoja tu, naye ni Esther Nicholas Matiko. Katika nafasi hii idadi ya wapiga kura waliokuwa wamejisajili walikuwa ni 88. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa ni 82. Kura halali ni 32, hakuna kura iliyoharibika. Matokeo: Esther Nicholas Matiko amepata kura 80 sawa na 97.6% ya kura halali zilizopigwa. Hapana, naye hakubaki nyuma. Naye akapata kura 2 sawa na 2.4%. Peoples! Peoples!
Pause. Peoples. Chadema. Chadema. No hate. No fear. Naishiwa maneno ya kusema. Naishiwa kabisa. Imani mlonipa, hata maneno niseme leo mpaka kesho kutwa hayatatosheleza. Mnajua kiukweli mbele ya Mwenyezi Mungu sikupita kuomba kura majumbani kwenu. Kwa wale wajumbe wa mkutano mkuu niliwatumia ujumbe leo asubuhi alfajiri nikiwaomba kura. Kwa BAWACHA wangu mbele ya Mwenyezi Mungu nimeomba kura hapa. Mmejenga imani ndani yangu. Mmeniwekea kitu kikubwa sana. Kama mlidhani nilikuwa jasiri kabla sijaanza kuongea leo kwenye ukumbi huu, kwa hichi mlichokionyesha, basi mmenipa ujasiri mara 500. Tumekuwa imara ndani. Uimara wetu ndani ni ushindi tosha nje, na ni salamu tosha kwa Chama cha Mapinduzi kwamba tunaenda kukamata halmashauri, tunaenda Shinda ubunge kwa kura nyingi sana, tunaenda kupeleka kura nyingi sana za urais. Ikimekifanya leo hapa pia ni salamu tosha kwa majimbo ya Chadema ambao wanaendelea na mchakato wa kura za maoni ndani ya chama. Ndugu zangu, mnaweza mkadhani mmefanya jambo dogo, ila niwaambie tu mlichokifanya leo tayari mmeandika asilimia zaidi ya 50 ya ushindi wetu. Niwaombe, tunavyotoka hapa na baada ya utaratibu wa ngazi ya chama, na kamati tendaji mbalimbali zitapitia na kuona kama maamuzi mliyofanya ni sahihi, na baadaye kwa ubunge kamati kuu itafanya kuteua. Ikitokea imeniteua, basi tutaendelea kunadi yale ambayo yamefanyika na wanatarime wanayaona yaliyofanyika kwa ndani ya miaka 5. Tumefanya mambo makubwa na bado mambo makubwa yanaendelea kufanyika kuelekea hata hizi miezi mingapi iliyobaki, kwa sababu mtoto wenu, binti yenu, nilihakikisha naisemea Tarime kama mlivyonituma. Tusikate tamaa, tushikamane, tupendane, tusonge mbele ili tuwashawishi wanachadema na wale wasio wanachadema, hata wana CCM watuunge mkono, maana dhamira ya dhati ya Chadema ni kuhakikisha inamkomboa Mtanzania mnyonge kwa vitendo na sio kwa maneno. Ni kuhakikisha tunatumia rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunapata miundombinu ya maji kama sera ya maji inavyosema, tupate maji ya bomba, tupate huduma za afya kwenye vituo vya afya kwenye kata zetu, na zahanati tuwe nazo za kutosha. Watoto wetu wasome bila kubanana, bila kuchangishana. Leo tunapeleka watoto shule, mnajua tunavyohangaika na ada na matumizi mengine. Chadema ilisema elimu bure na ilimaanisha. Niwaombe sana, sera ya Chadema ipo, ilani ya Chadema inakuja, wagombea wa Chadema mnawachagua nyie. Kwenye madiwani tunaenda kuchagua wagombea ambao tukipeleka kwa wananchi, basi wananchi hata wasio wana Chadema wanatukubali, ili tarehe 25 twende kushinda. Mwenyekiti wangu alisema hata tukishinda kwa kura moja tunatangazwa. Kwa haya mnayoyafanya na kwa yale ambayo tumeyafanya kama halmashauri ya Chadema na mbunge, tunategemea kushinda zaidi ya 70%, wala sio kura moja.
Sijui kama mmenisamehe kweli kweli. Naomba mnisamehe, nilifanya makosa, japokuwa nilikuwa nimehitilafiana na wanachama wenzangu kwenye chama, lakini nimekuta ninakoenda ndio kunakowaka moto, afadhali huku kwenye majivu. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Bina Maro Isaya, ilikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa heshima niliyopewa kwa mara ya kwanza nikawa kiongozi wa mtaa, nilipewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hivyo nimeona ni vizuri nirudi tufanye kazi. Nimerudi tufanye kazi. Mheshimiwa mbunge, tutafanya kazi wote humu ndani, rafiki zangu. Nilienda kule nikitegemea kuna maneno mazuri ya kuweza kuokoa wananchi au kuna maslahi mengine tofauti, kumbe kule nako ni njaa, hamna kitu kule.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Say, I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.